Ni mambo gani ambayo unaweza kujivunia kutoka kipindi kile cha nyuma na hadi hivi sasa uko katika chama Dola kwa ujumla ya kimaendeleo kwenye maji, miundombinu ya afya na barabara kwa ufupi?
Ni kweli miaka yangu 5 nilikuwa chama pinzani Chadema kule, baadaye nikarudi Chama cha Mapinduzi, chama tawala, ambapo saa hizi tumetekeleza miradi mikubwa. Kwa mfano kwenye kata yangu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pale amenipa madarasa mawili ambayo yanagharimu milioni 40, nikapokea milioni 80 kwa ajili ya jengo la wahitaji ya watoto wenye mahitaji maalum, nikapokea milioni 50 kwa ajili ya uzio, nikapokea milioni 50 kwa ajili ya bawala ya watoto wenye mahitaji maalum, ambayo jengo lile linajengwa kwa wilaya nzima, ni jengo liko pale. Kwa hiyo kwa sasa miradi ya maendeleo iko mingi. Tumejengewa daraja ambayo shule ya msingi Bacho ilikuwa ifikiki, wanafunzi ni wachache ukilinganisha na kwa sababu tumepewa daraja lile ambayo iligharimu karibia milioni 105 na zaidi na barabara karibia milioni 204. Kwa hiyo ni hatua ya kimaendeleo kwenye barabara. Umeme niliomba kwenye kata yangu, hakuna kijiji ambayo haina umeme. Vijiji vyote na umeme, ila changamoto iko kwenye ngazi ya vitongoji na serikali imeahidi kwamba vitongoji nao wapata umeme, hususan kitongoji kile cha Bacho B, Gitmusi, maeneo ambayo korofi. Niliomba barabara na barabara wamenikubalia ambayo inatoka Dom ambayo inaingia Dareda mpaka Kiru 6. Kwa hiyo maendeleo yako mengi kwenye kata yangu ukijumlisha na wafadhili wanaonisaidia, jumlisha bila serikali, maana yake wafadhili wale wasingepata nafasi ya kuisaidia kata yangu ya Ayalagaya. Kwa hiyo najivunia miaka 5 yangu hii ya pili ni miaka ambayo tuna miradi mikubwa kwenye kata yangu ya Ayalagaya. Sasa tuna ujenzi unaendelea madarasa, Gajal wanajenga madarasa matatu na ofisi, Ayasam tunakwenda kujenga madarasa matatu na ofisi na jiko kule shule ya msingi Bacho, tunakwenda kukarabati shule ya msingi Ufani zaidi ya milioni 100. Tunakwenda tumepokea vifaa tiba pale kwenye kituo changu cha afya Dareda Kati zaidi ya milioni 80,550,000 na pamoja na vifaa vingine.